Ambapo Rais William Ruto sasa amewafahamisha wapinzani wake kwamba yuko tayari kuondoka mamlakani atakapotamatisha wajibu wake wa kufanikisha miradi aliyowaahidia Wakenya kabla ya kuchukua usukani. Akizungumza jijini Nairobi mapema hii leo, rais amesema kwamba marais waliomtangulia kadhalika waliondoka vivyo hivyo, ataondoka afisini baada ya kumaliza hatamu yake. Hata hivyo, kiongozi wa taifa ameukashifu muungano wa upinzani kwa kushinikiza uongozi wake bila sera mwafaka, akiwakaribisha mezani kufanya majadiliano yatakayoboresha uongozi wa taifa.
I listened to another group of friends and Kenyans, brothers and sisters, who say Ruto must go. And for sure, just like those who were there before me, my time will come and I will go. Just like those who came, who were there before me did. But respectfully, sirs, madams, let me ask you. So, what are your reasons for this Ruto must go? I'm sure it's not because of the spelling of his name. But please, would you kindly favor us with your counter plan, with your alternative plan? Because the more I listen, the more it is sloganeering. It's not about a plan, it's not about an alternative plan. And, hey, we cannot replace a plan you don't like with nothing. And I hear my brothers and sisters say, let Ruto go, then we will figure out. And we will tell you what is the alternative plan later. We cannot tell you now. To me, that sounds like the wash-wash conmanship.
Naam, ndio kauli yake Rais William Ruto akizungumza.